Hapo.
Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na YC au anaitwa Doctor au Doctor, ambao tumeishia pale alipokuwa ni mwezi wa Ramadhani,
Yeah. Kwa mwezi wa Ramadhani.
Lakini kabla ya kuendelea, pia msisahau kuisubscribe pia channel yetu pia, na pia msisahau kushare channel yetu ya YouTube na TikTok ni BAB_SEIF pia. Kwa hiyo tunaanza pale ulipokuwa ni mwezi wa Ramadhani tulipoishia.
Oh, yeah. Ulikuwa mwezi wa Ramadhani na kwa wakati huo kwa kweli tulikuwa tuna hela mimi na rafiki yangu. Tulikuwa tumebakiwa na unajua Namibia wanatumia dola, Namibian dollar.
Yeah.
Tulikuwa tumechange pale tumebakiwa na dola 100 100. Mwenzangu ana 100 na mimi na 100. Na safari yetu ni ndefu sana. Inabidi tufike Windhoek, tukitoka Windhoek ndio tuelekee South Africa. Kwa hiyo tukafanya mpango wa kutafuta usafiri pale. Bahati nzuri tukapata mabasi yale makubwa makubwa ambayo ni sita tu sita. Yanasafiri mwendo mrefu sana. Tukalipa 100 kwa 100 tukaingia. Na safari yetu ilituwezesha kufika sehemu moja inaitwa Rundu.
Rundo.
Rundu. Rundu kuna boda vipi ya nani ya Angola. Sasa tumefika pale saa 12 jioni, muda wa kufuturu. Hela tumemaliza na ndugu yangu. Hatuna senti 5. Nikamwambia mwanangu, sisi ni Waislamu na Waislamu wenye imani. Kwa hiyo tusikate tamaa.
Tamaa.
Tusikate tamaa. Na kweli wenye basi lile vile ni wakazi wa Rundu pale pale. Kwa hiyo ile basi likalika katika hali yao.
Yeah.
Ilibidi tuswali, tufuturu na safari iendelee. Lakini kwa upande wetu sisi safari ilikuwa imeishia pale kwa sababu hatuna kitu kabisa. Hela yetu iliweza kutufikisha pale. Nikamwambia mwanangu, hapa sisi Waislamu twende tukamwone imamu. Wakati watu wako busy tu wanatawaza kwa ajili ya swalati
Isha.
ya magharibi kabla ya kufuturu, kabla kwa magharibi.
Magharibi. Kabla mjaweza kufutari kumbe.
Tukamwona imamu, tukamwelezea bwana, sisi ni wakimbizi tokea Burundi tunaelekea South Africa, lakini kwa sasa itabidi tufike kwanza Windhoek huko, wenyewe wanaita Windhoek huko. Watu wengi Tanzania hapo wamezoea kuita Windhoek huko, Windhoek, lakini wenyewe wakazi hapo wanaita Vindi huko.
Vindi huko.
Ya Vindi huko. Sasa tukamwelezea imamu, imamu akasema okay, ngoja tufanye kwanza swala faji, swala magharibi, ataongea na Waislamu, tutajua watatusaidia vipi.
Jinsi gani ya kusaidiwa.
Kweli tukaswali pale, tumeweza kuswali,
Kafuturu.
tukafuturu pamoja pale, kwa sababu ndani ya yadi kuna msikiti humo. Tukafuturu, baada ya kufuturu tukaambiwa kaeni hapo, subirini kwanza hapo. Tukasubiri. Baada ya kusubiri akaja mzee mtu mzima mwenye rangi ya Kiarabu mpaka pale, bwana, tumesikia matatizo yenu, na nyinyi ni Waislamu wenzetu, kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi, mtafika mpaka Windhoek, tutawasaidia tulichokuwa nacho. Mimi nikakabidhiwa bahasha yangu na mwenzangu akakabidhiwa bahasha yake.
Bahasha za nini zilikuwa sasa hivi?
Ndani kulikuwa na hela.
Hela.
Kulikuwa na hela alhamdulillah.
Ugali moto huo.
Kuangalia kama kuna 2000 na mwanangu naye aliwekewa 2000 na bibi ya dola. Na tukapewa pasta, ndani kuna mambo yote. Na majuisi ya ajabu ambayo hatujawahi kunywa hata siku moja. Keki vile vile ajabu vile vile. Tukaambiwa bwana, hii itawasaidia kwa ajili ya daku usiku. Na mtakapofika Windhoek huko msipate tabu. Tumeshamwelekeza dereva wetu, tuna msikiti sisi pale. Fikieni pale msikitini, na pale msikitini watawaeleza utaratibu wa kusafiri kuelekea South Africa.
Sema South Africa.
Basi safari yetu ikaanza pale. Tukaanza kusafiri kwa usiku. Kwa hiyo hatukuweza kuona nje vizuri kwa sababu ni usiku na giza na ni mwendo mrefu sana. Tukawa tumepitiwa na usingizi. Lakini ilipofika saa 11 tukawa tumeingia sasa Windhoek. Imejengeka lakini sio kama ilivyojengeka Dar es Salaam. Imejengeka lakini sio kama ilivyojengeka Dar es Salaam. Yapo magorofa makubwa. Tukafika pale na tukaelekezwa msikiti ndio ule pale, na hii barua mpeni imam. Tukashuka kutoka pale tukasalimia waislamu wenzetu, tukaswali ile swala alfajiri pale. Tukamkuta imamu, tukampa barua. Imamu Saa 4 asubuhi mama akatuita tena, kwa ndugu zangu sikilizeni, sisi hapa tulikuwa tuna tabia ya kuwapokea wageni Waislamu wenzetu, lakini kwa sasa hivi tumesitisha zoezi hilo kwa sababu kuna Watanzania tuliwapokea hapa wakakaa kama siku mbili hivi, lakini baadaye wakatuharibia huko ndani, wakatuibia, kulikuwa na laptop wakaiba, kulikuwa na simu za watu wakaondoka nazo.
Asubuhi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa hatuweki mtu yoyote, labda kwa kuwasaidia. Mnaliona jengo lile, ni jengo pale ni Home Affairs.
Au mwafea
Home Affairs. Nendeni pale Home Affairs mkajitambulishe. Baada ya hapo mtajua mtasaidiwa vipi, lakini msaada kwa wakimbizi hapa upo. Nakumbuka wakati huo sisi tumeingia kwa njia ya panya. Na mimi nilikuwa nayo passport lakini siwezi kuitoa kwa sababu haina entrance step ya kuingilia pale.
ya kuingia.
Ina maana ningeonyesha pale ingekuwa ni tatizo kubwa sana kwangu mimi, na maana ningekamatwa ningepelekwa jela. Na baadaye tulipata historia kwamba ukiingia nchi ile bila kuwa na vibali maalum unapelekwa jela na jela yao sio mzuri. Kwa hiyo wakatupa ushauri, inabidi muende jengo lile pale mkajitambulisha penyewe akina nani na mna matatizo gani. Nikashauriana na rafiki yangu wa kutoa Power, yeye ni Mburundi kamili kabisa. Akaniambia bwana twende. Sawa twende, lakini ujue mimi ni Mtanzania. Na kama ni Mtanzania sijui Kirundi, sijui Kifaransa, nitajieleza vipi? Nikamwambia mambo wewe niachie mimi.
Mwachie mimi hapa
Mimi ndo. Wewe ukifika pale wakikuuliza unakaa wapi, mwambie mimi nakaa Buyenzi barabara ya 14. Usahau kutoka kitu, mwambie Buyenzi barabara ya 14.
ya 14.
Kaambia sawa. Kwenda pale tukapanda kwenye gorofa ya kwa gorofa 5. Inaitwa Refugee Department. Tukaingia mle ndani. Tukaingia kule tukakuta kweli kuna akina mama pale wa Kiburundi wako pale na watoto wao wako pale, watoto wadogo wadogo kama 6 8, na akina mama nao walikuwa kama 4, wengine miaka miwili, wengine wadogo. Tukawa tumekwenda pale tumekaa tunasubiri na sisi tuhojiwe. Na wakati walikuwa wanahojiwa moja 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 wanahojiwa, pale kuna maafisa wamekaa pale wana wahoji, wanahojiwa na huyu kutoka na huyu anahoji na yule kutoka yule anahoji mwingine.
Mmoja mmoja.
Na mwingine alikuwa ni mtu wa Home Affairs, mwingine alikuwa ni askari polisi, na mwingine alikuwa ni mwanajeshi. Na kila mtu hapo anakuhoji kwa anakuhoji maswali yake tofauti. Huyu anakuhoji, huyu anakuhoji, huyu anakuhoji. Ukiwa umepasi hapo unapigwa picha, unapewa kitambulisho ambacho kinakufanya uende. Kuna sehemu moja inaitwa Refugee Transit Center. Hapo mnawekwa, mkishakuwa wengi wa kutosha, mnasafirishwa, mnapelekwa sehemu moja inaitwa Osile Refugee Camp.
Ndio.
Tu mimi roho inadunda sasa.
Naogopa
Itakuwaje? Kwa sababu maswali wanaoulizwa wale ni maswali ambayo mimi kwangu ni magumu kuyajibu.
na huyajui na lugha yao huijui.
Na siyajui kwa kweli. Na lugha yao siyajui kabisa, sijui kuongea Kirundi, sijui kuongea Kifaransa. Moyo unadunda kweli kweli. Basi alivyoanza kujua yule mwenzangu, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, mwenyewe anajua Mwenyezi Mungu, akatokea mwanajeshi. Kagonga pale mlango tata, kuingia ni mwanajeshi amevaa nguo za kijeshi na ana bunduki yake mgongoni. Basi alivyoingia tu pale ndani, wale watoto wakaanza kulia vibaya sana. Baada ya kumuona yule mwanajeshi, wanalia, wengine wanaingia chini ya meza.
Mwanajeshi
Yule kiongozi mmoja akamwambia, bwana, hebu toka kwanza nje. Kwa nini watoto wanalia? Mbona watoto wanalia kwa sababu vita vya Burundi walikuwa wanaona hawa wanajeshi jinsi wanavyowaua watu. Kwa hiyo wakiwaona watu kama hawa na combat kama hivyo na bunduki, wanakuwa wanakumbuka nyumbani, kwa sababu wanalia namna hii, na hii kweli inawashtua watoto.
nyumbani.
Hata sisi mwenyewe alivyoingia hapo, akina mama anazungumza hivi, tumeshtuka. Unajua la jinsi alivyokuwa anavyoonekana, anaonekana kama ni mtusi. Unajua watu wenyewe wanajua na mtusi, unaona mbona hata mtusi kwa nasi ndio ametufuata, hata sisi hapa tuna wasiwasi. Basi baada hapo interview haikuendelea tena. Tukaambiwa bwana, pigeni picha wapelekeni transit center. Tukanyanyua mikono wakasema alhamdulillah. Tukapigwa picha, tukapelekwa sehemu moja inaitwa Windhoek West.
Kwa watu ambao wamepita Windi huko wanajua pale Windhoek West juu hivi kidogo ndio kuna kempu sasa, wanaita transit. Kwenda pale tuliwakuta Wazaire wawili, na Burundi wengine wawili, na sisi vile vile, na wale akina mama wao na sehemu yao, wanawake na sehemu yao, na wanaume sehemu yetu.
Sehemu yao, sehemu yenu.
Tukakuta kina mama wawili pale ambao ni wafanyakazi wa pale, wao wakawa wanatusaidia kuchakula pale asubuhi, mchana, jioni. Pale tukaa kama wiki.
Haya.
Na kila siku wanaletwa watu, kila siku wanaletwa wageni wengine, kila siku wanaletwa. Hapo kumbuka tulikuwa tushapata vibali vyetu. Hapo mimi nakwenda tena kama Mburundi. Siendi tena kama Yusuf Asumani, nakwenda kama Yusuf Mugaragu.
Mgaragu.
Mugaragu. Kwa hiyo wanajua mpaka sasa hivi kwa South Africa wale ambao wanavijua vitambulisho vyangu nakwenda kama Mburundi na nakwenda kama Yusuf Mugaragu.
Mgaragu.
Yaani hapa vitambulisho vyangu tu vingine hata ningekuonyesha kwamba ni raia wa Burundi na Mugaragu. Basi tukawa tumekwenda pale, ilivyo baada ya wiki mbili kupita, tulikuwa wengi, tukachukuliwa hapa na ice mbili, mwendo kama masaa 4 mbali na Windhoek huko, sehemu moja inaitwa Usile, mbali sana, kuna jangwa, kuna joto vibaya sana hapa. Tukwenda kuna kwani kuna nyumba za maafisa, kuna kituo cha polisi, alafu kuna tent, na big tent zenye kubwa sana, kubwa ndefu. Kwa kuna partition. Ilipofika pale tukaitwa ofisini, tukawa tunapewa sasa vitu vya kuweza kujikimu pale, blanketi, mattress ndogo, chakula ambacho pale tunajipikia wenyewe, sio kama refugee zingine watu wanakwenda na wewe unajipikia wenyewe, kupewa maharage, kupewa mafuta gani. Maisha yakawa tumeanza sasa pale na rafiki yangu wa kuitwa Oscar. Tukaonyeshwa msikiti pale, na wakati huo imamu yeye anasoma chuo kikuu, ni Mburundi vile vile. Kwa mimi nikawa naendesha pale kama imamu msaidizi. Nimekaa pale, maisha yakawa ndo hayo. Kila mwezi inakuja truck inakuja inagawa chakula. Kila mwezi truck inakuja inagawa chakula, na kuna makundi tofauti ambao wanakwenda kushusha kile chakula.
Mizigo
Na ukishashusha kile chakula unapewa double, wanaita double ration. Chakula watu 10 mnashusha, wake unapewa double ration, maisha yanakwenda.
unakwenda.
Mimi sasa kwa sababu pana jua kali sana, lakini ikishafika jioni kuna baridi sana. Kwa hiyo pale shuka zetu ni mablanketi. Kwa hiyo nikaanzisha pale biashara yangu pale, wanapokuja wageni yale mablanketi nanunua. Alafu na wao wana hapa ya zamani. Na kuna mama ambao alikuwa anafanya biashara, mama wa Kiangola, sababu kulikuwa na Waangola pale pale tunakuta. Wakati huo Savimbi alikuwa bado hajauawa na kitu kama hicho. Savimbi alikuwa bado. Kwa hiyo kulikuwa na Waangola tuko nao ni wakimbizi vile vile. Kwa kina mama wa Angola wananunua mablanketi, wanakwenda kuuza boda. Sisi ndo tunauzia hapa. Sisi tunanunua vile kwa wanavijiji yaliyokushakwisha, tunauzia wale wale ambao tumenunua, yani kama tunabadilisha kile sisi tunapata na hela zaidi, tunapata mapya, tunakwenda kuuza kina mama, kwa wale tunawasaidia mablanketi mengine ya zamani.
Mapya yale ya zamani.
Kwa hiyo nikawa na akiba na niongezea akiba na hela niliyopewa na wale ndugu zangu wengine, nikawa tukaja tukaambiwa bwana kuna kazi kama mnataka kazi. Kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Jimmy, yuko mbali kidogo na kempo pale. Tukaambiwa bwana ukienda huko wenzenu wapo wengine wanafanya kazi huko, ukipata hela ya kutosha, wanaotaka kuendelea kwenda South Africa wanakwenda. Kashauri na mwenzangu, vipi twende huko? Nikasema hapana, tusiende kwa sababu jinsi walivyokutusimulia ni pagumu. Sasa maisha yanaendelea. Siku moja wakati niko msikitini nikafuatwa bwana, Warundi kuna mtu anataka kumuua huko. Kwa hiyo huyo mtu anasema yeye ni Mtanzania na wale Warundi wanasema ni Mtusi. Hebu twende tukaangalie ni mtu gani huyo. Kweli tulipokwenda kule nilishangaa sana. Yule mtu mimi namfahamu. Fahamu na Tanzania tulikuwa tunakaa eneo moja, anaitwa John Nusu Rupia. Nikamwambia jamani, huyu ni Mtanzania, ndugu zangu wa Kiburundi, na mimi huyu ninamfahamu, namfahamu babake, namfahamu mamake, namfahamu mpaka na dada zake. Hapana, Huyu jamaa ametufuata huku, huyu hawa ni wale ma security wanaokuja kutuchunguza sisi, afu baadaye askari nani serikali itufate huku, serikali ya Kitusi itufate je kutuua.
Mm.
Huyu hapa ni CD. Nikamwambia hapana, mimi namjua vizuri sana. Hebu msikilizeni hata Kiswahili chake.
Mm.
Je, anaongea kama na Kiswahili cha Kiburundi jamani? Nyinyi hamjuani nyinyi wenyewe hata katika matamshi. Hamna, wewe mwangalie hiyo pua yake. Huyu ni mtusi kabisa bwana. Sisi tumekimbia masasi lakini wanatufuata mpaka huku.
Mm.
Sisi lazima tumuone. Nikamwambia hapana, hamwezi kufanya hivyo. Mimi ninamjua baba yake alikuwa kachoni kuwa magereza hapa Ukonga miaka hiyo, mzee Msurubia. Basi vizuri, kwa sababu walinichukua heshima yangu ya uimamu, ya msaidizi imamu, wakanielewa.
Mm. Yeah.
Kaambia bwana, wewe una bahati, unamheshimu imamu na tumeridhika kweli wewe ni Tanzania kutokana na maelezo yake. Jamaa akanishukuru sana. Nishukuru sana.
Kwa bila wewe hapo angeuliwa hapo.
Wangemua wale jamaa wana hasira sana na Watusi. Kwa sababu pale kambini tulikuwa wengi wa utu.
Mm.
Karibuni wote pale ni Wahutu.
Na alikuwa anakujua ni Mtanzania pia.
Walikuwa wananijua ni Mtanzania. Hawana matatizo na Watanzania.
Ah, sisi wa Tanzania.
Hawana. Na sikuwepo mimi peke yangu. Kuna wengine walikuwa wako kwa jimmy huko ambako nakwambia wanakwenda kulima. Kwa na kuna wengine walikuwepo pale vile vile. Unaona.
Kwa hiyo sasa baada ya Jimmy kuambia kuna kazi na nini, kama mtu anataka kwenda kufanya kazi, ilikuwaje wewe mwenyewe ulienda au ulibaki pale pale kambini?
Hapana, kwa kweli mimi sikuenda kwa sababu nilikuwa na biashara yangu pale pale ambayo inaniongezea kipato na ninanunua ninachotaka, kwa sababu pale ni samaki wale wakavu, unaona bwana, maharage.
Kipato kitaka.
Unajua chakula cha kikimbizi sio 100% kizuri.
Kwa hiyo sasa ulivyotoka sasa pale tena ukimbizi, story pale ilikuwaje tena? Ilikuwa bado ulibaki kwenye ukimbizi au ilikuwa vipi yani?
Hapana. Baada ya pale, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwenda South Africa.
Eh.
Na kufika South Africa lengo ni kwenda Ulaya. Kwa hiyo pale sikuendelea kukaa sana.
Ilikuwa kama ni
Tulikaa kama miezi 5 hivi. Miezi 5 tuko pale. Nikamwambia sasa bwana, mimi John, unasemaje bwana, mimi sina hela. Nikamwambia nitakubeba, nitakuchukua. Na kijana mwingine wa Kitanzania anaitwa James kwao Lugalo, mtoto wa mwanajeshi. Kama ananisikia basi anaweza akatuma comment zake.
Walugalo.
Lugalo James.
Mm.
Nikawachukua wale pale na rafiki yangu, tukawa jumla watu watano. Na wakati huo tuna permit. Sasa kila mwisho wa mwezi ukitaka kwenda mjini unakwenda pale kwa admission officer anakuandikia.
Mm.
Ili kwa ukikamatwa usipate tabu, unakuwa unaonyesha tu nani ID za kibali chako, unaona.
Tabu. Kibali chako cha kwenda mjini yani.
Lakini lazima kwanza uende kwa admission officer.
Mm.
Anakuandikia, kunakuwa na picha, anapiga stamp, unapewa bwana. Kama ni one week, one week. Ukizidisha unakamatwa, unapelekwa gerezani. Alafu baadaye unarudishwa tena camp. Basi tulipotoka pale tukaenda zetu mpaka Vindi huko. Vindi huko pale tukarudi msikitini. Kulikuwa na ule mpiga azana pale msikitini, alikuwa kijana mmoja kutoka Tanga. Tanga yule kijana wa Tanzania. Tukamuulizia bwana, sisi tunataka kwenda zetu nani, tutapata magari vipi hapa? Sasa bwana, hapa magari tena mkitaka kusafiri vizuri na kwa gharama nafuu, tumieni truck. Kuna sehemu moja inaitwa truck port. Hapo truck mengi sana. Tumieni hapo, ongeeni na madereva, na madereva watawasaidia kuelekea boda. Kweli tukaenda hapa. Sema sasa hapo hatukuweza kukaa wote katika gari moja.
Moja. Umejigawanya yani.
Tumegawanya hapo.
Mm.
Sisi watatu tulikaa katika gari moja, nilikuwa mimi, John Nusurupia, na James Horsepower na Mburundi mwingine, walikuwa katika gari nyingine, lakini magari yetu yalikuwa yameongozana.
Mm. Mm. Mm.
Shuka wale wakipaki katika kwenda kula pamoja, kila mtu anaingia katika gari lake, tunarudi tena.
Mm.
Na vile vile ni mwendo mrefu.
Mm.
Mwendo mrefu. Nakumbuka tuliondoka jioni kama kwenye saa 12 na kwa tuliingia ya saa 7 siku ya pili yake.
Mm.
Kumbuka tunaondoka na lori hapa, tulikuwa tunasafiri na lori. Tulipofika pale, kama unavyojua passport yetu haijagongwa.
Hajagonga bado pasipoti umeweka kilindoni.
John ndo hana kabisa hata passport.
Mm.
John Nusurupia hana kabisa passport. James naye hana kabisa passport.
Pasipoti. Mm.
Tuna vibali tu vya pale vya kukaa Namibia ambavyo pale haviwezi kutuletea matatizo yoyote pale boda, lakini ukishavuka upande wa pili ni matatizo.
Matatizo ya.
Kwa hiyo sasa tukawa tunapanga tutavuka.